Kwanza nimekuja kwenye maonyesho ya Sabasaba kwa lengo la kutaka kuhamasisha, kwa sababu maonyesho yetu ni maonyesho ya kihistoria na ni maonyesho makubwa, maonyesho ambayo yamefanya vizuri sana. Lakini pia kuja kuambia Watanzania uwekezaji mkubwa, mabadiliko ya kisera, mabadiliko yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika uwekezaji kwenye swala zima la viwanda na biashara. Lakini pia kuja kuwaonyesha wageni wetu kwamba Tanzania pia tuna culture yetu, tuna mambo ya utamaduni. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kama mtu wa utamaduni, kwa maana ya ngoma za asili, nyimbo, michezo ya nyoka, kuonyesha vile vitu ambavyo vitawavutia ili waweze kukumbuka katika maonyesho yetu. Lakini pia specific nimekuja kwenye mabanda makubwa mawili. Nimekuja kwenye banda la Waziri Mkuu kuja kuonyesha kazi ambazo zinafanywa na ofisi ya Waziri Mkuu, kwa maana wizara zote mbili zinazofanya kazi na ofisi ya Waziri Mkuu, lakini watu wajue tunu na majukumu ambayo ofisi ya Waziri Mkuu anafanya. Watu wamejifunza kuhusiana na nembo, wamejifunza kuhusiana na mifuko ya pension, wamejifunza kuhusiana na mifuko ya fidia kwa wote. Lakini kikubwa nimekuja kuonyesha kazi kubwa iliyofanywa na Wakala wa Nishati Vijijini REA, kwamba leo hii tunazungumzia kwamba vijiji vyote vimeshawaka umeme. Vijiji 287 ndio vimebakia katika nchi nzima, lakini vitongoji vilivyowaka umeme. Lakini kuja kuambia kwamba lengo la REA ni kuhakikisha kwamba kijijini kunakuwa kama mjini. Ndio maana wanatoa mikopo, wanatoa uwezeshwaji. Kwa hiyo ukiwa na kiwanja tu kijijini, REA wanakukopesha milioni 75 kwa ajili ya kujenga kituo cha mafuta, na utalipa riba kwa 5% na utalipa kwa miaka 7, lakini mwaka wa kwanza ule hauhesabiki kabisa. Lengo ni kutaka watu wabadilishe ile dhana ya kwamba kijijini ni sehemu iliyochoka, kijijini ni sehemu ya ajabu. Kwa hiyo mabadiliko haya makubwa yaliyofanywa na Wakala wa Nishati, nikasema hapana, ni jambo kubwa, ni jambo muhimu, lazima niende nikalisemee. Na ndio maana nimekuja na unaniona nazungumza nikiwa katika banda la REA, nikiwa katika banda ya ofisi ya Waziri Mkuu na mabanda mengine mengine ambayo nimetembelea kama mdau, kama mwana utamaduni. Lakini umeona wazungu, wa China, Wahindi wanafurahi wanapoona hiyo kitu. Kwa hiyo hawajutii safari zao za kuja Tanzania na hasa kutembelea maonyesho ya Sabasaba. Kwanza makampuni yaliyoshiriki ni mengi, lakini nchi zaidi ya 26 nimeambiwa zimeshiriki, lakini makampuni zaidi sijui ya elfu ngapi, haijawahi kutokea. Lakini ndio maonyesho yaliyovunja rekodi. Inawezekana ni media zenu nyinyi mmetangaza sana, kwa sababu jana tu wamevunja rekodi ya maonyesho yote yaliyowahi kupita katika historia ya nchi hii. Siku ya jana, sio leo tarehe 7. Tarehe 7 peke yake ukiongeza, maana yake itakuwa imevunja rekodi maradufu. Kwa hiyo maonyesho ya Sabasaba ni mng'aa. Wow!